زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. أيها المسلمون، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات سنعيش مع هذا الموضوع، وهو موضوع يتعلق بنواقض الإسلام. اعلموا أيها المسلمون أن الله سبحانه وتعالى أوجب على جميع العباد الدخول في الإسلام والتمسك به والحذر مما يخالفه، وبعث سبحانه وتعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم للدعوة إلى هذا الدين. نعم، وأخبر عز وجل أن من اتبع النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقد اهتدى، ومن أعرض عنه فقد ضل. وحذر سبحانه وتعالى عن أسباب الردة وسائر أنواع الشرك والكفر في آيات كثيرة. وذكر العلماء رحمهم الله سبحانه وتعالى في باب حكم المرتد أن المسلم قد يرتد عن دينه بأنواع كثيرة من النواقض التي تحل دمه وماله ويكون بها خارجا عن الإسلام، ومن أخطرها وأكثرها وقوعا 10 نواقض. إخوة الإيمان، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa iliyopita tulizungumzia mawaidha ambaye inahusiana, inwani yake inasema ma huwa alislam, Uislamu ni nini, na tukafafanulia tukamaliza. Na hiyo maudhui ambayo kwamba tulizungumzia ilikuwa inahusu wale wamesilimu na wale walikuwa Waislamu pamoja na wale watakaokuja kusilimu. Na leo inshallah taala nataka nifuatishe yapi ambaye yaweza letea ama yaweza leta dosari katika Uislamu ya mtu, au vitu gani ambapo mja akitenda ama akifanya anatoka katika dini ya Kiislamu. Na mara nyingi sana yanawezekana ya kwamba Muislamu anatoka katika dini bila ya kujua. Na biidhnillahi taala nataka niweke wazi vitu 10 ambapo mtu akifanya yeye anatoka ndani ya dini ya Kiislamu. Kabla ya hiyo, ayuha almuslimun, jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelazimisha juu ya waja wake wote katika dunia hii wote waingie katika dini ya Kiislamu.
na washikamane na dini yao na watahadhari mambo yeyote ambaye kwamba inawafanya wao wakhalifu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatuma nabii wetu Muhammad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili alinganie Uislamu na dini ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza atakayemfuata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakuwa amepata uongofu, na atakayemkataa na kukanusha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakuwa amepata upotovu au amepotea. Ikhwatal iman, akatahadharisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyovyote ambaye kwamba inamfanya mtu atoke katika dini yake, na akaeleza sababu nyingi ambaye inaweza mfanya Muislamu kutoka katika dini yake, na sababu haya yanafungamana na shirk na kufru. Katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu akaeleza. Ulama rahimahumullah subhanahu wa ta'ala wakaeleza ya kwamba katika mlango wa mtu ambaye kwamba anayeregea ama anayetoka katika dini yake baada ya kusilimu, baada ya kupata utamu ya imani, baada ya kuelewa Uislamu, yule ambaye kwamba anarudi nyuma katika mlango haya wakaeleza kwamba mambo mengi ambaye mengi zaidi ambazo zinamfanya mtu anatoka katika dini yake. Na katika haya mingi ambaye yanatoa mtu katika Uislamu wakaitaja yale ambaye ni hatari mno, ambaye ni mbaya mno, ambazo nazo ni 10. Biidhnillahi taala tutasimama mmoja hadi nyingine insha Allahu taala wakati kituruhusu, na kama wakati haitoturuhusu biidhnillahi taala tutaishi nayo katika Ijumaa nyingine. Ya kwanza, ikhwatal iman, ambaye yatamtoa ama itamtoa Muislamu katika dini yake ni ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pengine watu wanafikiri kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kuwa kafir ama mtu kuabudu sanamu au mtu awe na imani tofauti nyingine, lakini kuna vitu vingine ambazo watu hawatambui ambayo wakitenda automatically mtu kama huyo atakuwa ametoka katika mazingara ya Kiislamu au ametoka katika dini ya Kiislamu. Mambo kama haya ambao watu mara mingi wanaanguka ndani yake, kutojua, kutofahamu au wamefahamu lakini wanaghafilika, ni ashirk. Shirk pia ina aina yake nyingi, lakini leo tunaishi na ashirkul akbar, shirk ambaye kwamba kubwa, ambaye inamtoa moja kwa moja Muislamu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shirkul akbar number 1 ni mtu kuabudu Mungu mwingine ambaye si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema hivyo Muislamu anaweza shangaa aseme kwamba kwani kuna Mungu mwingine ambaye kwamba si Allah? Naam, ni swali nzuri. Hakuna Mungu mwingine ambaye kwamba si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna watu katika imani yao wanasema ya kwamba kuna miungu wengine, mpaka wengine wanaweka picha katika manyumbani kwao wanaabudu kama Mungu. Subhanallah, vitu ambavyo siku hizi zimeenea, hasatan mandugu zetu wa Kristo wanaweka picha ya mtu ambaye wao hawajawahi muona Nabii Isa alayhi salatu wassalam, lakini kuna watu wamewachezea katika akili zao wakafananisha ama wakachora tu picha ya mtu ambaye sura nzuri, wanaambia kwamba huyu ni Yesu. Utapata picha tofauti tofauti ya watu ambao kwamba wana nywele ndefu ama nywele fupi ama warefu, utasema utazipata katika manyumba, katika magari, katika maofisi, katika sehemu tofauti tofauti, wakisema ya kwamba ni Isa ama ni Mungu, waliyadha billah. Au wengine wanaweka masanamu katika manyumbani yao.
Utapata kuna sanamu ambazo ni kama 5, 6, 7, zote sanamu kama haya, mpaka sanamu ambayo iliyo ndogo zaidi ambao ni babu yao, wao wanaamini wengine ni kama Mungu wao, waliyadhu billah. Wengine baadhi ya watu wanaamini kwamba mtu ambaye kwamba ni shujaa katika familia yao, mtu ambaye kwamba yeye ni mshubavu katika familia yao, mtu ambaye alikuwa na akili kubwa mno katika familia yao ama katika ukoo yao, wanamchukua yeye ni kama Mungu, waliyadhu billah, na mengineyo. Idhan ikhwata al-iman, kwa tafsiri ama kwa kipikcha ni hivyo, lakini kitabia tena au kifi'l, kivitendo pia ni haya vile ifatao. Shirki ni kwamba mtu kumpa ibada yake bin Adam, mtu kumpa ibada wake mtu yeyote, basi itakuwa ameabudu kando na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, umekuwa na shida na shida yako ni shida ambayo kwamba ni mkubwa ama ndogo. Shida yako ukafikiria kwamba mtu ambaye ako hai anaweza tatua au aliyekufa anaweza tatua, kabeleka shida yako kwa mtu kama ule, basi utakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Number 1 ni mtu kwenda kwa mganga. Ukishaenda kwa mganga kutafsiri vitu zako, mandoto zako, kutafsiri shida zako, chanzo zake hadi mahala umefikia, kutafsiri future, yale ambayo kwamba mambo inakuja, kuchukua rai katika biashara yako na mambo yako ya dunia, haya yote inaingia chini ya ashirku billahi subhanahu wa ta'ala. Au shida yako ni kosa mtoto, shida yako ni kosa mali, shida yako ni mambo fulani ama ugonjwa fulani, ukawa unaenda kwa kaburi ambaye aliyekufa, wengine wanatambua kama masharifu au shekhe au mtu mkarimu, sema ni mkarimu, mashaallah, naam, ni shekhe, ni mufti, nem, taja majina tofauti tofauti, lakini kwa akili yako ukafikiria kwamba mtu kama ule ambaye ako ndani ya kabri anaweza tatua shida zako. Nenda sehemu tofauti tofauti, utapata watu wanakuja na makamba tofauti tofauti ambazo wamezifunga ndani ya kamba kama ile, ama manguo wakafunga vitu fulani ambao wananawia, wanafunga kwa hiyo miti ambayo imesimama karibu na hiyo kabri, ama wanafunga juu ya hiyo kabri, au wanaweka ndani ya mchanga hiyo kabri, wakisema ya kwamba nikipata jambo fulani basi nitatekeleza mambo fulani. Na hiyo ni ashirku billahi subhanahu wa ta'ala. Idhan ikhwata al-iman, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasemaje kuhusu ashirk? Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, aya kwanza, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yaghfiru, hawezi kasamehe, an yushraka bihi, mtu kumshirikisha yeye na mtu mwingine, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini dhambi nyingine ambayo sio shirki, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe waja wake wale ambao kwamba yeye angetaka kuwasamehe. Kwa hivyo madhambi madogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe kupitia tauba, kupitia wudhu, kupitia sala, kupitia Qur'an, kupitia yani istighfar. Dhambi madogo Allah Jalla wa Ala anasamehe kupitia haya. Lakini dhambi kubwa ama madhambi kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazisamehi hadi mja aje atubu kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba ya Rabbi, nimeingia dhambi fulani, shirki fulani, mambo fulani, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe. Hapo ndio Mwenyezi Mungu anasamehe, na ukileta sharti za tauba ambazo hautorudi kwa hiyo makosa ambayo kwamba umefanya mara nyingine. Sura 4 aya 48. Faqala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena katika aya ya pili, innahu man yushrik billah, Hakika yule ambaye kwamba atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika ya Mwenyezi Mungu ameharamisha janna kwake. Ikhwata iman, ni hatari, ni hatari mno mtu kutafuta kitu ambaye kwamba Mola wake anaweza atafute kwa binadamu mwenzake, na yule mganga mwenyewe au mchawi mwenyewe hali yake ukimwona utamdharau, vile amevaa kichaa, mchafu, haswali, takataka zote zimeenea na zimekutana kwa tabia yake, kwa picha yake, kwa sehemu ambayo kwamba anaikaa. Waislamu tunaomba inshallah taala watu wajaze jaze safu ya kwanza, wakaribiane karibiane ili watu wapate nafasi inshallah. Musoge soge vizuri ili watu wapate nafasi. Barakallahu fikum. Idhan ikhwata al-iman, innahu man yushrik billah, atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika ya Mwenyezi Mungu ataharimu janna kutokamana na yeye, hatoingia janna. Wa ma'wahu an-nar, nyumbani kwake na sehemu ambayo kwamba ataingia itakuwa moto. Wama lidhalimina min ansar, hakika ya wale ambaye kwamba wamedhulumu nafsi zao katika dunia, wala hawajatubu, hawajaleta tauba ambayo kwamba yatakikana, siku ya kiyama hawatokuwa na wasaidizi na watetezi. Mtu amedhulumu nafsi yake kuingia shirki, amedhulumu nafsi yake kutafuta maono kutoka kwa mchawi au mganga, na hajatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufa, basi yeye hatakuwa tena Muislamu, sababu dhambi ambayo kwamba ameingia ni dhambi kubwa, na hajaomba msamaha kabla ambaye kwamba afe, amekufa juu ya ukafiri, hata kama jina yake anaitwa nani. Katika sura ya 5 aya 72. Miongoni ya yale ambayo kwamba ni shirki ni kuomba watu ambao kwamba wamekufa na kuwaomba wao usaidizi na kuwawekea nadhar. Nadhar ni kusema kwamba mke wangu hajazaa miaka miwili au miaka mitatu, na kumbe mlizunguka kila mahali, hospitali yote, kila mahali, wakaambiwa yeye ako sawa, wewe uko sawa, lakini ukasema kwamba wacha leo nijaribu. Inawezekana kwamba ikhwatal iman, mashida kama haya ya kukosa watoto, maybe yule amekost ni huyu msichana, ni huyu mama, maybe amekuficha akajidunga sindano ambayo kwamba ya family planning. Kuna zingine ambazo kwamba ziko safe, kuna zingine ambazo kwamba haziko safe. Kuna zingine ambazo kwamba anabahatika baada ya kutoa atapata mtoto. Kuna nyingine hata daktari akikuja kutoa hataziona tena, imekuwa imepotea kwa mwili yake, atakuwa tena hatazaa. Kwa hivyo inawezekana shida huyu ndo ameleta. Na wakati unamuoa msichana, mwambie kwamba asikuhunu. Nyinyi wenyewe mnaweza jicontrol, mnaweza fanya yani namna ambayo kwamba inatakikana. Pamoja na hiyo, yeye lazima ni msichana ambaye kwamba awe ako chini ya utiifu ya bwana yake. Shida kama hizo hamtopata. Lakini utapata Muislamu anahangaika, hajapata mtoto miaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ameenda hospitali yote, lakini leo anataka kujijaribu na mganga wa kienyeji. Ikhwatal iman, au biashara yako miaka ya kwanza haikuenda mzuri, ya pili haukwenda mzuri, basi miaka ya tatu utaenda kwa mganga akutengenezee jambo lako, akutengenezee mambo yako, akutengenezee biashara yako. Subhanallah, anamiliki yeye nini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupa? Nani alikuwa akikuruzuku kabla wewe kuanza biashara? Nani alikuwa anakuangalia kabla wewe kutengeneza mambo yote yako? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ukiona unapata hasara kwa wingi sana, kuna mahali umekosea wewe mwenyewe, ujirudie, uangalie, na hakikatan ukipata makosa tiba yake itapatikana, marekebisho itapatikana na mambo yako yataenda mzuri. Lakini usiende kwa yule ambaye kwamba yeye mwenyewe hamiliki chochote kwa nafsi yake, yeye mwenyewe hawezi kujisaidia, atakusaidia vipi?
Huyu maiti ambao ni washarifu, ni washekhe, ni mamufti, ni nani, alhamdulillah, kama umekufa na amali ambaye kwamba ni nzuri, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia, pongezi kwao na Mwenyezi Mungu awapeleke pema na mazuri. Lakini wallahi lau angeulizwa ule mufti ambaye yuko ndani ya kabr na shekhe ambaye kwamba yuko ndani ya kabr na huyu sharifu ambaye kwamba yuko ndani ya kabr, lau ungemuuliza ya sharifu, leo ungetaka nini duniani? Angekwambia haki ya Mungu, ningetaka niamuke nisali raka mbili, niamuke nitoe sadaka, niamuke nisome angalau juzuu moja, niamuke nisome istighfar 100. Angelisema hivyo, angesema kitu kingine. Kama yeye mwenyewe anahitaji, ataweza timiza mahitaji yako? Yeye mwenyewe anamhitaji Mwenyezi Mungu amzidishie kupitia hizi a'malu saliha. Sasa kama yeye mwenyewe anahitaji, atakusaidia vipi? Kwa hivyo ikhwatal iman, haya ni munkar na ni shirk na ni vitu ambazo kwamba ni vyovu ambao kwamba baadhi ya Waislamu wanafanya, na ni kitu ambacho kwamba Uislamu imekemea, Allah subhanahu wa ta'ala akakemea, na Rabbuna subhanahu wa ta'ala akatayarishia adhabu iliyokali kwa wale ambao kwamba wanafanya. Ya pili, ikhwatal iman, ambaye inamtoa mtu mmoja kwa moja katika Uislamu ni mtu ambaye kwamba ataweka kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vifaa. Man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaila yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'ata wa yatawakkalu alayhim faqad kafara ijma'a. Wanasema maulama rahimahumullahu ta'ala, atakayeweka kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vifaa, visababu, vikinga. Mtu anasema hakuna kinga, kinga yako ni Mwenyezi Mungu. Unaita mganga ati unaweka kinga boma yako, subhanallah. Na huku ndio unafuga majini. Kuna mtu alikuja kabla ya miezi moja hivi, ikhwatal iman, mtu kama ule majini imejaa kwa manyumbani yake, na hiyo ni kupitia kuuliza jini ambaye kwamba imemuingia, ndio ilisema ya kwamba sisi kuna mtu fulani ametuweka hapa na sisi tuna kinga hii plot. Lakini wakati waliona wale ambao kwamba wanaishi ndani ya nyumba hawatekelezi sheria ya Mwenyezi Mungu, majini wakawavamia. Majini wakawavamia. Majini ambao umeweka katika manyumba wakulinde ndio wanakuvamia, waliyadha billah. Mtoto wako anakanyaga bila kusema bismillah, hatoki kusoma adhkar, wewe hausali, bibi yako anatembea kichwa uchi. Sasa una kinga gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na majini wanapenda vitu kama hivyo. Allah anasemaje ndani ya Qur'an? Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Yani unaleta jini unambembeleza katika manyumbani, katika mabloti, katika maduka, katika maofisi, katika sehemu tofauti tofauti. Ati unaleta kuna kitu kinga umepewa na mganga unaweka kwa nyumba yako, na ujue yale ambayo amewekwa ni majini zimejaa, na majini haya haikai ndani ya hiyo kitu ambayo kwamba iko pale, bali zinasambaa ndani ya nyumba, ndani ya choo, ndani ya jikoni, ndani ya sitting room, ndani ya room yako. Kama hamna adhkar ambayo kwamba inasomwa, basi jua ya kwamba usiku hautalala, jua ya kwamba mchana hautoshinda na amani. Ndoto ambayo kwamba utakazozipata ni ndoto ambayo kwamba itakufurusha, waliyadha billah. Kwa hivyo lazima Muislamu awe anaishi chini ya kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si chini ya kinga ya ushetani na ushirikina. Idhan, kama unaweka kati yako na Mwenyezi Mungu hizo vifaa ambao unasema kwamba itanikinga, itanisaidia, itanisupport, itanisukuma, itanitengelezea mambo yangu, jua ya kwamba umekufuru. Hata kama unasali, hata kama unafunga, hata kama unatoa sadaka, wewe ni mkafir.
Hadi utubu kwa Mwenyezi Mungu na uachane na haya hatari ambayo kwamba unaifanya. Na mambo kama haya, ikhwatal iman, mara nyingine inawezekana ya kwamba badala utegemee kwa Mwenyezi Mungu, umuombe msaada Mwenyezi Mungu, we unaomba majini. Ikhwa, inshallah taala Waislamu wasikilize khutba inshallah. Watu wasilale tafadhali sana, watu wasilale. Haujakuja kulala, umekuja kusikiliza khutba, usisinzie inshallah taala, sababu hapo kuna aya za Mwenyezi Mungu na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunasoma. Naam, idhan anaziweka kwa ajili ya kutegemea. Mara nyingine wajipata mtu kama huyo, badala amnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala, anamnyenyekea majini, anamnyenyekea wajini. Subhanallah. Na hiyo ni shirk, na hiyo ni kufru, na hiyo ni kutoka katika zingara na mazingara ya Kiislamu. Kwa hivyo ikhwatal iman, lazima watu wategemee Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima watu wamuulize Mwenyezi Mungu kila kitu ambaye kwamba wanahitaji, wala wasiwaulize ama wasiulize mashetani usaidizi, wala wasitegemee juu yao, sababu atakayefanya atakuwa ametoka katika dini ya Kiislamu moja kwa moja. Ya tatu anasema man lam yukaffir almushrikina au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum kafara. Ni vitu ambazo leo tuko nayo. Anasema ya kwamba kama hautomkufurisha mkafiri, useme mkafiri ni mkafiri. Na hii kuna lugha inafaa kutumika, kuna lugha inafaa kutumika, na hiyo inafaa kutumika kati ya Waislamu. Hawezi ukaenda mbele ya mkafiri umwambie wewe kafiri. Hiyo ni makosa. Mtu ako na jina yake na anaitwa John, umuite jamaa, umuite fulani, umuite rafiki, umuite na jina nyingine, lakini hamfai kumuita hadharani we mkafiri, we mushrik, we mnafiki. Hiyo ni jina ambazo kwamba hazitakikani kuitwa. Bisa lismul fusuqu ba'da al-iman. Waislamu hawafai kuitana kati yao, wala haufai kumuita mkafiri jina kama hiyo, lakini yani kiwanzi kumpoint mtu, lakini Waislamu ndio wako hapa, wale wakafiri, wale wakafiri, hiyo unaweza sema they are absent. Yule mkafiri unaweza sema ambayo hayuko na wewe sababu yeye ni mkafiri. Lakini ukimuita pia yule John, yule Alfred, yule fulani, hiyo pia ni sawa. Lakini kati yenu for in case mtu akisema kwamba yule mkafiri, Muislamu mwingine asema wewe bwana usimuite mkafiri. Ukikataa kumuita ama kumsupport Muislamu mwenzako amemuita mkafiri kafiri, wewe pia utakuwa kafiri. Yaani hii ni wakati ambao mko pamoja, lakini yule hayuko na nyinyi. Ama Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Kwa nini? Hapo ni da'wa unailingania. Wakati kuna makafiri wengi mbele yako, kuwawawekea kwamba wao wako ndani ya upotovu, waweza kuwaita nyinyi makafiri, hiyo inawezekana. Kwa nini unawaita nyinyi makafiri? Kuna kitu inakuja nyuma yake ya kwamba hii ukafiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipendi, wala ukafiri si dini Mwenyezi Mungu ameitarmusha. Dini ya ukweli ni hii na hii na hii, na mambo hii na hii ndio inatakikana. Kama unataka kuwapatia mawaidha na kuwaelekeza katika njia iliyo sawa, hapo unakubaliwa, lakini haufai kumuita mtu hadharani na jina hiyo. Lakini kivyenu watu wameitwa wakafiri, haufai kukataa, unafaa kukubaliana nayo. Au asemekane ya kwamba kuna kanisa tano karibu yetu, kuna kanisa tatu, kuna kanisa tatu, wengine wanapiga kelele hadi Friday mara nyingine, wengine Saturday, wengine Sunday. Alafu mimi niseme kwamba wallahi hawa wa kanisa wanatusumbua sana, ni wabaya. Mwingine aseme kwamba afadhali kanisa fulani ni mzuri kuliko kanisa fulani. Hapo umekufuru, hapo umekufuru. Haufai kusahihisha, haufai kusahihisha Haya mambo na dini ambayo kwamba wao wako nayo, uweke kwamba mambo ambayo kwamba wanafanya ni mzuri, la sababu wako ndani ya munkar, wako ndani ya maasiya, wako ndani ya dhambi, wako ndani ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wako ndani ya kumkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauwezi ukawakatasa, hawezi ukatakasa wao kusema kwamba hii kanisa ni mzuri, ama useme huyu pasta ni mzuri kuliko huyu pasta mwingine. Kiindividual, kitabia, kihuruma, unasema huyu mtu ni mtu mzuri, lakini dini yake huwezi fanya ni dini nzuri. La, hapo Muislamu akisema Wakristo ni wazuri, Wakristo ni wazuri, ukisema hapo haina shida, sababu kuna watu wazuri ndani yao. Lakini ukisema dini ya Ukristo ni mzuri, hapo umekosea na umekufuru. Watu waweza sema kwamba watu fulani ni watu wazuri, lakini madhehebu zao, madini yao, hawezi ukasema dini ya kanisa fulani ndio afadhali kuliko dini ya kanisa fulani, na kanisa fulani ndio afadhali kuliko kanisa nyingine. Hapo hawezi sema, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziwasawazisha yote, akawaita qul ya ayyuhal kafirun, ama akawaita kafirun, wakafiri. Kwa hivyo ikhwatal iman, hawezi ukasahihisha madhehebu ya kanisa fulani kuliko kanisa nyingine, au dini ya watu fulani wakafiri kuliko dini ya watu fulani. Kama wao ni wakafiri, wote ni wakafiri. Kama wanaingia dhambi, wote wanaingia dhambi. Naam. Ya nne, man i'taqada anna hadiya ghayra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akmala min hadi au hukma ghayrihi ahsana min hukmihi kalladhi yufaddilu hukma at-tawaghiti ala hukmihi fahuwa kafir. Anasema ya kwamba atakayeamini ya kwamba uongofu ambaye kwamba si ya Nabii Muhammad ndiyo mzuri kuliko wa Nabii Muhammad, useme ya kwamba kuna vitu ambazo kwamba saa hizi dunia iko ambaye sisi tunakuita wanaitaje, mikataba au law, tunaita law. Kila serikali iko na law yake, kila serikali iko na mahakama yake, kila serikali iko na vitu zake ambazo kwamba wanaadhibu watu ambao kwamba wameingia makosa juu yake. Hii ni hukumu ya kidunia, ni hukumu ya kisheria ambayo wameweka kwa sheria zao ambazo kwamba ni za serikali. Kwa hivyo hukumu kama hizo ukisema kwamba hii ndio mzuri kuliko hukumu ambaye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja naye, utakuwa umekufuru. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea kila makosa hukumu yake. Number 1, mtu akiua, Uislamu imeweka mtu anaangalia kati ya vitu vitatu. Number 1, anaweza uliwa aliyeua, watu wake wanaweza chukua pesa, anaweza samehewa. Kati ya hiyo tatu ndiyo mnaona gani inafaa. Wazee, marafiki, familia, wote wanakaa wanazungumza. Familia ambayo kwamba aliyeuliwa akisema kwamba hatutasamehe, hatutaki mali, yule aliua mtu yetu auliwe, basi hapo hamna neno, atauliwa. Mwingine akaruka hii sheria ya Mwenyezi Mungu akakimbia kwa polisi, aseme kwamba mtu yetu anauliwa, au alete dosari na fitina, aanze kuleta shida, na aamini ya kwamba hii mahakama na hii law ndio mzuri kuliko ya Mwenyezi Mungu, atakuwa amekufuru. Ya pili, dini imeweka kwamba atakayezini yeye kama ameoa anauliwa na mawe, na kama hajaoa anapigwa fimbo 100. Kama hajaoa anapigwa fimbo 100 ambaye kali. Mtu mwingine aseme ya kwamba hapana, hiyo sheria ni ngumu sana, utakuwa umekufuru. Yule ameiba, sheria imeweka inakatwa mkono wake. Kama ingekuwa na sheria ya Kiislamu inakatwa mkono wake, lakini kwa dharura na hakuna mahali itatimizwa hiyo sheria, watu wengine wakasema kwamba tunamsamehe, Tunamsamehe. Au wengine waseme ya kwamba alipe yale ameiba, hiyo ni sawa. Lakini mtu akisema kwamba wakati watu wanatamka pale pale sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waseme kwamba huyu angekatwa mkono, mtu hawezi akaongea aseme ya kwamba kukanya ama kukemea yule ambaye kwamba amesema hivyo, atakuwa amekufuru. Sawa, anakataa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza kubaliana nayo alafu aweza leta maslaha nyingine, sababu hakuna sheria ama hakuna law ya Kiislamu ambaye leo yaweza timiza mambo kama haya. Kwa hivyo ukiona ya kwamba sheria za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nyonge, sheria zingine ndio mzuri kuliko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umekufuru. Nataka hapa niweke kitu wazi. Mfano, umekosewa na mtu, sababu saa hizi tukiwa hivi tuko katika nchi za kikafiri, hatuna sheria zetu za Kiislamu, hatuna sheria zetu ya Kiislamu, lakini kuna sheria zingine ambazo tuko chini yake, alqawanin. Je, swali ni mtu akinikosea, ameiba pesa yangu 500,000, naweza peleka kwa polisi nimfunge, nimnyanyase, nichukue mali yangu? Inawezekana, lakini ni kama hauamini kwamba hii ndio bora kuliko yako ya Kiislamu. Inawezekana. Sawa, inawezekana huyu mtu akifungwa jela aogope, aseme ya kwamba haki ile mali iko sehemu fulani nitawapa, atoe hiyo mali. Lakini Muislamu akiamini ya kwamba sheria, mambo zingine ambazo ni ndogo ndogo, hata wazee wanaweza maliza, hata yani maulama wanaweza maliza, akimbie nayo kwa maserikali kila wakati ama kwa mapolisi kila wakati, mambo kama haya Muislamu anapata dhambi iliyo kubwa, na yeye ameweka sheria za kikafiri juu kuliko sheria ya Kiislamu, akaweka watu ambao kwamba ni wakafiri wako na heshima zaidi kuliko Waislamu. Kwa hivyo huyu mtu hapa atakuwa na makosa na atakuwa na dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kutotukuza dini yake na kwa sababu ya kutotukuza wazee wake. Kwa hivyo mambo ya kifamilia, mambo zingine ambazo kwamba ni kuzozana, mambo zingine ambazo kwamba ni madogo, ni mzuri Muislamu aende naye kwa Sheikh, aende naye kwa wazee ambazo mashallah Allah ameweka kwa sababu ya wao kutoanisha Waislamu ili imalize mambo kama ile chini ya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama imekuwa hakina budi, yani ni final, wazee wamekaa wameshindikana, mashekhe wamekaa imeshindikana, mambo yani imekuwa magumu zaidi, hapo unaweza basi kupeleka sehemu ambayo kwamba unataka, utaona haki yako yaweza kutimizwa bila wewe kujua ama bila wewe kuamini ya kwamba hiki ambayo kwamba unaendea ndio ilikuwa mzuri ama bora kuliko yale ambayo kwamba umeipitia. Kwa hivyo ikhwatal iman, tuzitukuze sheria zingine kuliko sheria za Kiislamu. Yes, sisi tunaheshimu sheria na tunaheshimu wanaosheria, lakini jueni kwamba Uislamu pia ina sheria yake. Kwanza pita ya Kiislamu, basi ikiwa haujapata sasa haki yako, ndio inaweza enda step 2 yale ambayo kwamba yanafaa katika sheria zingine. Wa ala hadha nawachia hapa inshallah taala kwa leo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Amma ba'du, ayuha almuslimun, hizo tunaziita nawaqidul Islam, ni yale mambo ambayo kwamba yanavunja Uislamu ya mtu. Zingine mtu anaweza ziingia bila yeye kujua. Tuko namba ya 4 biidhnillahi taala, Ijumaa inayokuja, Mungu akitujalia nafsi na nguvu na afya, tutatimiza hiyo maudhu insha Allah taala. Ya mwisho insha Allah, ikhwatal iman, ujenzi umesimama kwa sababu kalikuwa kweli na makosa kidogo, Ya kwamba kutoelewana na injinia na fundi kidogo wakati tulikuwa tunaanza. Chairman hafidhahullahu ta'ala alikuwa na nia yake nzuri, alikuwa anataka hii project ianze ndio Waislamu watoe mali yao ili iendelee haraka. Sababu wakati tulikaa tukachanga pesa, ile pesa haikuweka kutoka kwa wiki tatu, na imefuatiliwa haikuweza kutoka kwa wiki tatu, na zilikuwa na rai tofauti tofauti, lakini baadaye tukaamua ya kwamba tutekeleze yale ambayo kwamba tumeamulia hapa. Basi baadaye tena tukafuatilia, tukaona pesa kutoka imekuwa ngumu kidogo, na tukapata kwa watu tatu. Alhamdulillah, chairman akasema hii kidogo tuko nayo tuanze nayo, Waislamu wakiona mambo inaendelea itakuwa sawa. Na injinia mara ya kwanza tulimpea kama contract, yani amalize hii kazi. Na hii kazi si vile mnaona tunawacha nusu. Hii block inaenda mpaka kwa mabati juu. Dirisha itatolewa kubwa moja hapa, nyingine pale, nyingine karibu na mlango, dirisha tatu. Na zingine zote tunazizipa biidhnillahi taala. Kila bado itakuwa tu ni chuma insha Allah. Kwa hivyo yale ambayo kwamba sasa hii imebaki ni kidogo kuliko ile tumepita. Vifaa ambayo kwamba iko chini saa hizi ni vifaa ambayo kwamba iko pesa ambayo iko 100,000 na ndio iko chini. Vifaa ambayo iko chini, material ya 150,000 iko chini saa hizi. Imesimama kwa sababu ya hiyo, na pesa ambayo sasa inahitajika ni 30,000. 30,000. Engineer pesa yake ilikuwa ni 150 kuanzia day 1, pamoja na wafanyakazi, pamoja na wale wamechimba na mambo mengi. Na hiyo kidogo kuna itilafu imekuja kwa sababu hatujakaa na yeye kuelewana, sababu tulikuwa tunataka hii project ianzwe na iende haraka tuelewane baadaye, lakini baadaye tena kukaa na yeye alikataa, but he himself atakuja mbele yenu inshallah taala, atakuja kuwawekea wazi. Na ile pesa mimi kama imam nimeokota inafika 150 na iko kwa rekodi ya chairman hafidhahullahu taala, na breakdown yeye ndo ako nayo, yale tumenunua na material pamoja na hiyo. Kuna zingine pia chairman alikuwa nayo pesa, kuna zingine watu wengine walitoa, lakini wao wenyewe wakatununulia vitu. Hizo zote ziko na breakdown yake. Haijafika ile 5,600 ambayo 6,680 haijafika, hata 400,000 haijafika hiyo project. Kwa hivyo inshallah taala sasa hii tunataka baada ya khutba 30,000 ambaye kesho tutamuita huyu engineer na mafundi zake waweze kumaliza. Wanafanya kama watu 10 siku moja, wengine wanapiga balasta, wengine wanaweka ile ya juu, wengine wanachoma chuma. Kuna kazi walikuwa wanataka afanye na siku tatu, alisema anataka kufanya na siku tatu. Kwa hivyo inshallah taala hiyo pesa ndio saa hii inatakikana. Na asubuhi kuna ndugu yetu hafidhahullah amenipatia 1,000 bila yeye kuuliza, ameniita tu akanipatia 1,000. Kwa hivyo niko na 1,000 kwa mfuko. Kwa hivyo inshallah taala si lazima watu watoe 1,000 moja ama tano tano, hapana. Kutoa 1,000 ni sawa. Haya ni watu ambao kwamba ni wengi kuanzia nje mpaka hapa. Hata tukitoa 1,000 moja, 100 moja ama 200 mbili, wallahi nina hakika hiyo pesa inatoka. Kwa hivyo tafadhalini sana nawaomba, na hii ni kitu ambayo kwamba imekwisha na ni kitu ambayo kwamba inadumu, ni kitu inadumu. Kama ingefanywa tena, yani igawanyiwe ifanywe, inaweza kuwa ni nyumba tatu ambayo ziko high classic kubwa kubwa, lakini ni hii nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wako kwa jua saa hizi, jua inawachoma, lakini ikiwekwa mabati, iwekwe dirisha, mambo itakuwa mazuri inshallah taala. Dirisha tutaweka polepole, haina shida, lakini kama mtu pia atajitolea mwenyewe ni sawa. Mlango pia tutakuwa na mlango pale, ili mvua ikinyesha isiingie na maji ama isinyeshe. Kwa hivyo hizo tunapanga baadaye, lakini kwa saa hizi kumaliza hii tunataka 30,000 tafadhalini, baada ya khutba tuichange. Wa ala hadha.
صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأقم الصلاة.
أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا. فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى.